Mashindano hayo yaliyomalizika leo katika viwanja vya Chuo cha Ualimu Butimba, katibu msaidizi wa Chama cha Riadha Zanzibar Muhidini Yasini ameeleza siri ya ushindi wao umetokana na mikakati ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Rais Dr. Mohamed Shein.
Akisema ule mchezo wa riadha atahakikisha anausimamia na kuhakikisha vipaji vipya vinaibuka. Kwa hiyo hiyo ndio imekuwa chachu ya wachezaji wa Zanzibar kuona kila kukicha tunakuwa tunatoa vipaji vipya, na sisi kama chama cha riadha Zanzibar tutahakikisha hivyo vipaji tunavisimamia.
Ali Hamisi ameeleza chachu ya ushindi wao katika mashindano hayo.
Shukuru Mungu kwa ushindi uliopata, kwa mbio tulizokimbia, tumshukuru Mungu tulifanya vizuri mpaka sasa hivi. Tuna imani mwakani tukija tutafanya vizuri zaidi kuliko hapa tulipofanya.
Kwa upande wake, mwakilishi wa mhifadhi mamlaka ya Ngorongoro Marcel Bitulo ameeleza kuwa wao kama wadhamini wa mashindano hayo wataendelea kutoa ufadhili, huku afisa wa michezo wa jiji la Mwanza Mohamed Bitegeko akifunga mashindano hayo kwa kuwataka wanamichezo kujiepusha na matumizi ya madawa.
Fanyeni maandalizi. Wengi nimeona hapa, mimi sio mtaalamu sana wa kukimbia, lakini kukimbia kunago ufundi sana. Lakini unaangalia kabisa, unaona huyu akiandaliwa vizuri anaweza akafikia viwango ambavyo tunavitaka sisi.
Tuwe na nidhamu, tujitunze, tuepuke matumizi ya dawa za kuongeza nguvu michezoni. Moja kati ya vitu vinavyopigwa vita sana michezoni.
Taus Nasib, TBC, Mwanza.